Jambo yeye asiloliweza? Kwani ni jambo lipilo yeye asiloliweza? Kwani ni jambo lipilo yeye asiloliweza? Yeye ni baba wa yatima, yeye ni mume wa wajane. Kwani ni jambo lipilo yeye asiloliweza? Yeye ni baba wa yatima, yeye ni mume wa wajane. Kwani ni jambo lipi hilo yeye asiloliweza? Oh.
Leo nyimbo za Kihae zinakuja nyingi, lakini tuendelee. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunakwenda kujifunza kwa habari ya nguvu ya msalaba. Nguvu ya msalaba. Nguvu ya msalaba. Tunakwenda kujifunza kwa habari ya nguvu ya msalaba, na ndio utakapojua kwamba tuna kila sababu ya kujivuna kwa ajili ya Kristo. Neno la Mungu linasema yeyote anayeona fahari aone fahari kwa ajili ya nani? Ya Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Nguvu ya msalaba. Na ninapozungumzia msalaba namaanisha msalaba wa Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Hakuna msalaba mwingine ambao tunaweza tukanena habari zake zaidi ya huo msalaba wa Yesu Kristo. Neno letu la msingi liko katika Wakorintho wa kwanza ile sura ya kwanza mstari wa 18. Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 18.
Kwa sababu neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuzi,
Kwa sababu neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi,
bali kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya msalaba, ni nguvu ya Mungu.
bali kwetu sisi tunaokolewa ni nguvu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno msalaba, neno msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi. Kwao wanaopotea ni upuuzi, bali kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Tunapozungumzia habari ya msalaba wa Yesu Kristo na kutafuta hiyo nguvu ya msalaba wa Yesu Kristo, tunagundua kwamba source ya nguvu ya msalaba wa Kristo ni tofauti na msalaba mingine. Sijui kama kuna msalaba wowote una nguvu, lakini atukuzwe Mungu kwa sababu kila msalaba una nguvu. Kusulubiwa wale wanyang'anyi ilikuwa na nguvu yake kwa sababu ilitenda kazi kwao, lakini msalaba wa Kristo una nguvu ya kipekee. Bwana Yesu asifiwe. Source, chanzo, msingi wa nguvu ya msalaba wa Yesu Kristo ni upendo. Ni upendo. Msingi wa nguvu iliyo katika msalaba wa Yesu Kristo ni upendo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu katika huo msalaba, tunapotafakari msalaba, tunagundua kwamba kwa huo msalaba Mungu alitafuta namna anavyoweza akaonyesha pendo lake kwa mwanadamu aliyepotea.
Kinachofanya msalaba wa Yesu Kristo uwe wa ajabu, uwe tofauti na msalaba wote mwingine unaweza kuzungumzia au kuona, ni upendo ambao Mungu ameuonyesha kwetu sisi kupitia huo msalaba. Kwa sababu gani? Kwa sababu msalaba wa Yesu Kristo ni msalaba ambao alionyesha pendo lake kwetu kwa kustahimili mateso. Bwana Yesu asifiwe. Ukitafakari msalaba wa Yesu Kristo, huwezi kumuelewa Yesu Kristo, hauwezi kumuelewa baba yake, hauwezi kuelewa. Kwa nini? Kwa sababu mambo ambayo baba yetu na Mungu wetu aliyofanya kupitia mwanae, aliyofanya kupitia nafsi yake, ni mambo ya ajabu ambayo akili ya kibinadamu haitoshi kuyahendo, haiwezi kuyastahimili. Na ndio maana unakuta watu wanakataa wokovu. Kwa nini? Kwa sababu mambo haya ni mambo mazito ambayo akili ya kibinadamu haiwezi kuyastahimili. Bwana Yesu apewe sifa. Mema yaliyo katika msalaba yanapokelewa na wachache kwa sababu yamepita kimo cha upendo wa kibinadamu, yamepita kimo, yamepita uwezo wa fikra za kupenda kwa mwanadamu, na ndio maana mtu anashindwa kuyapokea kwa sababu anajua hakuna mtu mwenye akili anayeweza kuistahimili kama mimi. Hakuna Mungu mwenye ufahamu, mwenye akili anayeweza kumkubali mtu kama mimi. Lakini atukuzwe Mungu aliye hai kwa msalaba wa Yesu Kristo. Amekukubali hata kama ulikuwa umeoza, hata kama ulikuwa umekufa, hata kama ulikuwa umeenda mbali naye, amekukubali jinsi ulivyo, na ndio maana akamtoa mwanae Yesu Kristo afe msalabani kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Msalaba wa Yesu Kristo ni msalaba ambao hatuna maneno mazuri ya kusimulia, lakini neema tu itusaidie. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Pendo lililo katika msalaba wa Yesu Kristo ni pendo ambalo lugha ya kibinadamu haiwezi kulieleza. Kwa hiyo yote tunayopata katika msalaba wa Yesu Kristo hatuyapati kwa sababu ya nguvu halisi ya ule msalaba, ule mti, no. Tunaipata kwa sababu ya nguvu halisi ya pendo la Mungu lililo katika huo msalaba. Bwana Yesu apewe sifa. Sijui kama unanielewa. Upendo wa Mungu ulio katika huo msalaba ndio upendo ambao unadhihirisha nguvu, uwezo, kufufuka, kufunguliwa, kutakaswa, kuoshwa, kuhesabiwa haki kwa kila anayeujua huo msalaba. Bwana Yesu apewe sifa. Nguvu ya msalaba. Tunaweza kuzungumza maneno mengi, lakini tafakari msalaba. Unapotafakari msalaba usiishie kwenye mti. Ni kweli Yesu Kristo alitufia sisi wenye dhambi pale msalabani, lakini kulikuwa na umuhimu gani kutufia sisi? Angeweza kuumba watu wengine ambao wanamtii, ambao wana kicho kwake, ambao wanampendeza, na hata kama angeweza kubadili staili ya mtu iwe vile alivyotaka, angeweza, alikuwa na uwezo huo, lakini kilichomsukuma kufa msalabani ni upendo. Bwana Yesu asifiwe. Hapa nikianza kuuliza mtu, kwanza nikiuliza wanasema mpende jirani yako kama. Kwa hiyo kwanza nijipende ndio nikupende. Ndio maandiko, mpende jirani yako kama nafsi yako. Maana kiwango unachojipenda ndicho utakachompenda. Na kwa maana hiyo unatakiwa uanze kujipenda ili ujifunze namna ya kumpenda mwingine. Hapa nikiuliza wanaonipenda ni wangapi? Utasema wote. Lakini ukimfuatilia kila mmoja atakwambia, juzi mimi nilimwambia aje kuniombea alafu hakuja. Kwa hiyo hiyo tu imepunguza nini? Upendo. Mwingine atakwambia ibada iliyopita kawekea mikono watu wote kasoro mimi tu. Hiyo hiyo imepunguza nini? Upendo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sio Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu sio hivyo. Ametupenda katika hali tulizokuwa nazo, ametupenda kwa jinsi tulivyokuwa, katika vile tulivyokuwa navyo na tulivyokuwa navyo. Bwana Yesu apewe sifa.
Jina la Bwana libarikiwe. Na twende Injili ya Yohana sura ya 3 mstari wa 16.
Mstari wa 16.
Tutasoma na mpaka wa 17.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asema maana jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee. Not. Mungu hakumtuma mwana. Mungu hakumtuma mwana. Naomba twende pamoja. Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni. Unanielewa? Mungu alimtoa mwana. Si kama unanielewa. Mungu hakumtuma mwana, Mungu alimtoa mwana. Tuko pamoja? Kutuma ni tofauti na kutoa. Mstari wa 17 anasema Mungu hakumtuma mwanaye ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu. Tuko pamoja? Manake kama angemtuma alitakiwa afanye kile ambacho ametumwa kufanya, si ndio? Afanye kile alichofanya. Kama ni kuhukumu ulimwengu, angekuja akahukumu ulimwengu, alafu akarusha ripoti, nimehukumu ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini alimtoa. Maana yake Kristo alitakiwa kuja ulimwenguni kwanza apotee. Afanyeje? Apotee, atoeke. Atoeke. Kristo alitolewa, aliondolewa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alimuondoa Yesu kuwa sadaka. Alimtoa kuwa sadaka, alimtoa. Alimtoa. Ni hivi, wakulima anapolima anaweka mazao mengine nini? Mbegu. Mbegu anaweka nyingine akiba ya mbegu. Msimu wa kulima unapofika, unaweza ukakuta msimu unafika na kile chakula alichoweka kwa ajili ya akiba yake kimefanyaje? Kimeisha. Anachukua mbegu, anazitupa. Anazitupa kwa nini? Kwa sababu unapopeleka ardhini haujui kama itaota au haioti. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huyu mtu ambaye ameishiwa chakula, msimu wa kulima ukifika, anatupa ile mbegu ardhini. Bwana Yesu asifiwe. Na bahati mbaya, ili yote lazima ife. Ili yote lazima ife. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukisha itupa ile mbegu udongoni, unamwangalia nani? Mungu. Una uwezo wa kuifanya tena iwe ugali au harage, mboga? Hawezi. Unanielewa? Una uwezo wa kuifanya tena iwe unga, maana hiyo umefanyaje? Umeitoa. Ikiota sawa, isipoota sawa, umeitoa. Na Yesu Kristo alitolewa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini atukuzwe Mungu aliye hai, kwa sababu ukishatoa mbegu, ukipanda, bahati nzuri ikaota, haioti tena ikiwa mfu. Unanielewa? Haioti tena ikiwa mfu. Ukipanda mwindi, ukitoa mazao, ujue umepata mazao yaliyo safi. Si kama unanipata? Manake Kristo baada ya kufa, mchukulie Kristo kwamba ni mbegu ambayo ilipandwa na Mungu, ilitolewa ikapandwa. Tuko pamoja? Lakini sasa hiyo mbegu imezaa. Imefanyaje?
Imezaa. Bwana Yesu asifiwe. Mbegu ilipandwa na hiyo mbegu ikaota na hiyo mbegu ikazaa. Baada ya hiyo mbegu kuzaa, ametoka Kristo, amefufuka Kristo. Unanielewa? Kristo amefufuka kutoka kwa wafu, amekufa msalabani akafufuka kutoka kwa wafu. Kristo alipandwa pale msalabani, akafa, akazikwa. Bwana Yesu asifiwe. Akafufuka. Akafanyaje? Akafufuka. Mimi sijui kama umewahi kufikiri, umewahi kutafakari kwamba kitendo cha Yesu kufa, kitendo cha Yesu kuzikwa, kitendo cha Yesu kufufuka kina maana gani kwako? Sijui kama uliwahi kufikiri. Lakini kitendo cha Yesu kufa, kitendo cha Yesu kuzikwa, kitendo cha Yesu kufufuka, maanake Kristo alipofufuka, alifufuka akiwa ni matokeo ya vile vilivyokufa. Unanielewa? Wakati Kristo anakwenda msalabani, alikwenda kwa ajili ya wenye dhambi. Wakati Kristo anakwenda msalabani, alikwenda kwa ajili ya watu wasiojiweza. Unanielewa? Alikwenda kwa ajili ya watu wasiojiweza. Na ndio maana Paulo anasema, anawaambia Wagalatia kwamba wale walionitangulia, mitume walionitangulia hawakuniongezea kitu, isipokuwa walipojua kwamba mimi nimekabidhiwa injili ya wasiotahiriwa, walinipa mkono wa shirika mimi na Barnaba. Walichotusisitiza mimi na Barnaba ni kwamba tuwakumbuke maskini, nami nafanya juhudi katika jambo hilo. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa maskini. Maskini mtu asiye na kitu, asiyejiweza, asiyeweza kuendesha maisha yake kwa vile alivyo navyo. Sisi tulikuwa hatuna kitu, hakuna kitu kingeweza kutuendesha tuwe wale tuliokusudiwa, tutembee katika mpango wa Mungu, tupate uzima wa milele. Tulikuwa marehemu, tulikuwa mauti. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa wafu. Hakuna mtu ambaye alikuwa anajiweza. Hakuna mtu aliyekuwa anajiweza. Naye kukutana na mtu mjini amevaa, amefunga 10%, wanasemaga 10% ukifunga swali hapa, anatembea hivi sawa, lakini ni marehemu. Huyu mtu ni mfu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mdogo wangu mmoja nilimchukua nikawa naishi naye, lakini wakati shule ya msingi, wakati yuko darasa ngapi akaanza hivi. Sasa alipomaliza darasa la saba, nikamwambia mke wangu, huyu tukikaa naye itakuwa lawama, tumrudishe kwa wazazi. Tukamrudisha. Alipofika kule amekaa, maisha amempiga, umepata adabu wewe. Tukamrudisha. Tulipomrudisha, kwa tumepanga kwamba huyu akija hapa tumpeleke shule tu apate utaalamu, alafu tumpe mtaji. Amekuja hajamaliza wiki, anataka kurudi nyumbani. Wewe bwana, tumekuleta hapa kwa gharama, Bukoba hapa ni 65,000 nauli. Sasa mara hii unataka kurudi? Anataka kurudi. Kumbe mjamzito, ana mimba. Mimba kapewa na Muislamu. Waliporudi kule wakakutanika ndugu zangu nini, wanaozesha. Wakaniambia, bwana, sisi tumeshapokea mahali hapa ya kwako, tunakurushia kwenye simu. Nikamwambia nani? Mimi simo. Simo, msirushie, sitaki wewe. Wakagawana wenyewe.
Kwa hiyo nikampigia mdogo wangu simu, akapokea mwanaume. Wewe nani? Mimi fulani. Nikamwambia mimi sikutambui. Mimi sikutambui. Kama mume wa mdogo wangu sikutambui. Akasema sawa. Nikamwambia mdogo wangu, hapo ulipo, yaani Kristo leo akija utamkimbia. Yaani Kristo akija utamkimbia. Kwa hiyo mimi sikubali kwamba umeolewa na simtambui mume wako, na hiyo ndoa yako siitambui. Yaani chochote utakachokutana nacho usiseme na kaka atanisaidia. Mimi sijui. Sasa juzi dada yake kanipigia simu. Asema amekuja hapa ananiambia ameota ndoto. Katika hiyo ndoto ameota yuko Morogoro na Yesu amekuja. Yaani Yesu amekuja, ni siku ya mwisho hii. Asema Yesu amekuja katika moto. Amekuja katika moto. Anasema huo moto unakwenda kasi ajabu. Moto unakwenda kasi ajabu. Lakini wale ambao wana Yesu wanaokimbia ule moto. Yaani ule moto anatafuta namna ya kukimbia. Yeye mwenyewe yuko miongoni mwa wasio na Yesu, anaukimbia ule moto. Akasema lakini kaka alikuwa ndani. Alikuwa ndani anaomba. Anapoomba, kule anakoomba unatoka moshi. Kule anakoomba unatoka moshi. Lakini sisi huku moto unafanyaje? Unatukimbiza. Anasema hii ndoto siwezi kumwambia kaka, kwa sababu nikimwambia atasema nilikwambia. Bwana Yesu asifiwe. Anajua kabisa kwamba jehanamu hiyo, kwamba jehanamu inafanyaje? Inakuja, kwamba Yesu akija amekwenda jehanamu. Anajua. Lakini anajua akiniambia mimi nitamwambia toka, na yeye hajawa tayari kutoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wote tulikuwa katika mtindo wake yule. Hakuna mtu ambaye angepona. Yesu angekuja tungemkimbia. Maanake kama Yesu angekuja na ulimwengu uko vile, ulimwengu wote ungeteketea. Ingetakiwa mipango ambayo Mungu alikuwa nayo kwa ajili ya mwanadamu aianze upya. Si unanielewa? Alitakiwa aanze upya baada ya kuangamiza ulimwengu wote. Hakuna Ibrahimu, hakuna Isaka, hakuna Yakobo, hakuna Adamu, hakuna Habili, hakuna Kaini, wote tungekwenda motoni. Bwana Yesu asifiwe. Tusingeweza kunena habari ya baba wa imani Ibrahimu. Hakuna. Ibrahimu amekuwa Ibrahimu kwa sababu ya msalaba wa Yesu Kristo. Bila huo msalaba Ibrahimu tusingemuita baba wa imani. Bwana Yesu asifiwe. Unajua Bikira Maria alimzaa Yesu, si mnajua? Bikira Maria alimzaa Yesu. Lakini Yesu Kristo alikuwa ni Bwana wa nani? Wa Bikira Maria. Ndio. Kwa nini? Kwa sababu Bikira Maria asingekuwa bikira, asingekuwa mtakatifu bila uwezo wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ni vivyo hivyo Ibrahimu. Ibrahimu asingekuwa mtakatifu bila Kristo. Kwa sababu sadaka aliyotoa Kristo pale msalabani ndio sadaka iliyomfanya Ibrahimu awe mtakatifu. Kwa sababu Ibrahimu alizaliwa kwa mwili na damu. Si unanielewa? Nataka nikwambie kuanzia Adamu mpaka huyo atakayezaliwa mwisho kabla ya Kristo, hakuna atakayeingia mbinguni asipomkubali Kristo. Hakuna. Hakuna. Anasema mimi ndimi njia, kweli na nini? Na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Manake hakuna atakayeingia katika mbingu za Mungu aliye bila kumwamini nani? Kristo. Na ndio maana Biblia inasema katika Waibrania kwamba Ibrahimu alikuwa anatafuta mji.
Alipofika Kanaani hakutosheka, bado aliendelea kutafuta nini? Mji. Kwa sababu kama mji aliyoahidiwa ingekuwa ni Kanaani, Ibrahimu alipofika Kanaani angetosheka, angeridhika, lakini aliendelea kutafuta. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake nini? Ule mji wa Kanaani haukuwa utoshelevu wa kiu aliyokuwa nayo nani? Ibrahimu. Kanaani haikuwa uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anatafuta mji ambao haukujengwa kwa mikono ya mwanadamu, mji ambao umejengwa na Mungu mwenyewe, Yerusalemu mpya. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana katika Waebrania 12 tunaambiwa kwamba sisi hatukufikia mlima uwezao kuwaka moto na ngurumo na radi, mambo ambayo yalionekana kwamba ya kutisha, bali tumefikia nini? Yerusalemu mpya, Sayuni mpya, Yerusalemu wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Maana hiyo Yerusalemu mpya ambayo tumeifikiria katika Kristo Yesu ndio Yerusalemu ambayo Ibrahimu alikuwa anaitafuta. Kwa hiyo Ibrahimu ana cha kujivuna zaidi yetu, kwa sababu yeye anahesabiwa haki kwa imani katika nani? Katika Kristo. Na sisi tunahesabiwa haki kwa imani katika Kristo. Ule mji ambao alikuwa anautafuta kuufikia ndio huo mji ambao Mungu katika Kristo kwa kazi ya msalaba ametuingiza katika huo mji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tulikuwa maskini, tulikuwa hatuna kitu, tulikuwa hatujiwezi, tulikuwa watu hoe hai, watu. Unajua, bora maskini mwenye Kristo. Ukiwa maskini ukaona Kristo, wewe mbingu ni zako. Unanielewa? Uko mbinguni, uko duniani kwa muda. Ukiwa na Kristo, umaskini wa mwili haukutambulishi wewe. Sio kama unanielewa. Ukiwa maskini ambaye uko katika Kristo, umaskini wa mwili, kwamba una fedha, kwamba una nguo, hivyo havikutambulishi wewe, wala hivyo vitu sio ID yako. Unanielewa? Watu hawakutambui kwa hivyo, wanakutambua kwa jinsi ulivyo, kwa utambulisho halisi wa kwako, ambao huo ndio utambulisho aliokuwa akiutafuta Ibrahimu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ukiwa una nguo, ukiwa una kazi, ukiwa una fedha, una Kristo, wewe una kila kitu. Ngoja nikwambie, hakuna fedha itakayomuingiza mtu mbinguni. Hakuna nguo nzuri zitakazomuingiza mtu mbinguni. Kwa sababu hakuna mtu aliyewahi kuvalishwa suti nzuri na mikufu ya dhahabu na viatu vikali alafu akaenda navyo mbinguni. Hakuna. Hakuna. Na ndio maana mtu akizikwa, kama wale warugaruga wapo, mtu akizikwa amevaa vizuri, kiatu kizuri, akiangalia kiatu hiki sikosi 50,000, akaangalia hiyo saa hiyo sikosi 100,000, akaangalia cheni hiyo 500,000, 600,000. Mkimzika asubuhi, jioni wanakuja kumtoa. Yaani mkimzika asubuhi, jioni wanakuja, wanafukua, wanachukua viwalo vyote, alafu wanamzika bila nguo. Bwana Yesu asifiwe. Wanamtumbukiza humo bila nguo. Sasa huyu mtu kama anaye Yesu mbinguni atakwenda. Lakini kama hana Yesu, hata vile vitu ambavyo mmemzika navyo haviwezi kumsaidia kuingia mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maskini ni mtu yeyote asiye na Kristo. Sio, unanielewa? Haijalishi mume wako ni tajiri, kama hana Kristo ni maskini. Haijalishi mke wako ni tajiri, ni boss, lakini kama hana Kristo ni maskini. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa maskini, tusio na kitu, tusio na uwezo wa kujitetea. Tulikuwa sisi ni watu tuliotupwa jalalani kwa ajili ya kila mdudu kututambaa. Na ndio maana ukiangalia historia ya maisha yako, ulifanya mambo ambayo tukikwambia usimulie, unajiuliza maambie, nikisimulia watanikubali tena? Kuna watu wanashindwa kutoa ushuhuda, anasema nikitoa mambo yangu sijui kama watanikubali tena, wataniamini kwamba nimeokoka, nimeacha ile tabia. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo Tulivyokuwa wote, lakini Kristo kwa ule upendo wa Baba aliyokuwa nao, kwa nguvu ya msalaba, maana ni pendo ndio linalofanya unafanya msalaba upate nguvu. Pendo aliyotupenda Baba katika Kristo ndio linalofanya msalaba wa Kristo upate nguvu. Na ndio maana nguvu ya msalaba wa Kristo haiwezi kuzuiwa na kitu chochote kufanya kazi kwenye maisha yako. Yaani nguvu ya msalaba wa Kristo haina upinzani katika dunia hii au mbinguni. Na nani? Na Bwana wa mabwana. Wanamtambua mbinguni, yeye ni mtawala. Wewe usije ukafikiri mbingu Yesu Kristo ni raia. Mbinguni Kristo ndiye mfalme. Anaabudiwa na kila kilichoko kule. Ameviumba vyote kule kwa ajili yake. Na vyote vinazidi kumshangaa na kumwabudu na kumtukuza, vinavyotafakari upendo aliokuwa nao kwetu kwa kufa msalabani. Lakini uumbaji pia unatushangaa, malaika wanatushangaa, maserafi wanatushangaa, makerubi wanatushangaa wanapoona pendo ambalo Mungu ametupenda na nguvu alizowekeza ndani mwetu za kugeuza ulimwengu, za kuleta matokeo ambayo wanadamu wa dunia hii wangebaki wakitushangaa. Wanashangaa kwa nini watu hawa hawatembei katika haya madaraka. Wanashangaa, wanashangaa. Bwana Yesu apewe. Tulikuwa hatuna kitu, lakini huo msalaba umetupa kila kitu. Tulikuwa hatujiwezi, lakini huo msalaba umetupa nguvu na uwezo wa kufanya kila jambo ambalo limewashinda wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Maanake unaweza ukafanya mambo ambayo wanadamu wanafanya, haujafanya kitu cha ziada. Lakini huo msalaba umetupa nguvu ya kufanya yale mambo ambayo wanadamu hawawezi kufanya. Umetufanya kuwa vile ambavyo hakuna mwanadamu yeyote anayeweza kuwa hivyo bila Kristo. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sema nguvu ya msalaba. Nguvu ya msalaba imefanya mauti iliyokuwa imetufunika iweze kuondoka juu ya maisha yetu, iliyokuwa imefunika kazi zetu iondoke kwenye kazi zetu, iliyokuwa imefunika ndoa zetu iondoke kwenye ndoa zetu, iliyokuwa imefunika watoto wetu na kuwavuvia ujinga na wakatembea kama watu wasiojitambua. Hiyo msalaba, ule nguvu ya msalaba imewafanya watoto wetu waweze kuja katika ule ufahamu ambao Mungu alikusudia kwa ajili yetu tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu. Nguvu ya msalaba imefanya wale watu waliokuwa wamekufa waweze kuwa hai tena. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo alipokuwa msalabani saini, alipokata roho pale msalabani, wale marehemu wote wakafanyaje? Marehemu wale waliokufa wakiwa wanamtumainia Mungu wakafanyaje? Wakafufuka. Sijui kama uliwahi kutafakari. Ile haikuwa kwa ajili yao. Tuko pamoja? Ufufuko wa wale jamaa haukuwa kwa ajili yao. Ufufuko wa wale jamaa ulikuwa ni kwa ajili yetu. Unanielewa? Wale ndugu walifufuka ili sisi tupate kujua kwamba hakuna mauti tena kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mauti tena kwenye maisha yetu. Inashangaza kwamba mtu yuko ndani ya Kristo, ameamini kwamba Yesu Kristo alikufa msalabani kwa ajili yake, alafu akategemea mauti kwenye kazi yake, akategemea mauti kwenye fedha yake, akategemea mauti kwenye afya, akategemea mauti kwenye masomo, akategemea mauti kwenye ndoa. Nataka kukuambia kwa Yesu, kwa kifo chake na msalaba amekutoa kwenye mauti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Alikufa akafufuliwa. Mama, soma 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 Warumi sura ya 4 mstari wa 25. Warumi 4:25.
Warumi 4 mstari wa 25.
Na
Ambaye alitolewa kwa ajili ya makosa yetu
huyo Yesu alitolewa kwa ajili ya makosa yetu
na kufufuliwa ili mpate kuhesabiwa haki.
Alifufuliwa ili tupate kuhesabiwa haki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitu kilichotuua ni kwa sababu sisi hatukuwa na haki ya kuishi. Si unanielewa?
Amen.
Hatukuwa na haki ya kuishi na ndio maana tulikufa. Kitu ambacho kilikuwa kinatulazimisha tukae mautini ni kwa sababu hatukuwa na haki ya kuwa hai. Unanielewa?
Kama una haki ya kuwa na afya njema, uwe ugonjwa wala usiombe wala usiende hospitali. Kama una haki ya kuwa na ndoa wala usiombe kuwa na ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Kama una haki ya kufaulu mtihani wala usiombe kufaulu mtihani. Kama una haki ya kuwa na kazi wala usiombe kuwa na kazi, kwa sababu huna haki, na kwa wewe kuwa na kazi utakuwa unatenda dhambi. Lakini Bwana wetu Yesu Kristo alikwenda msalabani kwa ajili ya dhambi zetu, ambazo hizo dhambi zilitufanya tupoteze kila haki tuliyokuwa nayo, tukawa mali ya mtu mwingine ambaye kimsingi alikuwa ni adui, anaitwa Ibilisi. Akatutumia alivyotaka, akatuonea alivyotaka, lakini kwa kifo chake msalabani kwa ajili ya dhambi zetu sisi tumehesabiwa haki. Kwa hiyo tuna halali, tuna uhalali wa kuishi, tuna uhalali wa kunufaika na chochote ambacho kiko hapa ulimwenguni. Bwana Yesu asifiwe. Tuna uhalali wa kuwa matajiri, tuna uhalali wa kumiliki fedha, tuna uhalali wa kumiliki ndoa zenye afya njema. Bwana Yesu apewe sifa. Tuna uhalali watoto wetu kuwa wa kwanza mashuleni. Bwana Yesu apewe sifa. Tuna uhalali, tunayo haki. Sisi ni wenye haki wa nani? Wa Mungu. Kwa hiyo haki itokayo kwa nani? Kwa nani? Tunayo haki kwa nani? Na hiyo haki inatoka kwa nani? Haki inatoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo haki inatoka kwa Mungu kwa imani katika ile kazi ya msalaba. Mungu ametupatia haki, ametupatia uhalali wa kumiliki tunachomiliki, wa kuwa vile tunavyotaka, wa kutembea kwenye afya njema, wa kutembea katika hekima na maarifa na ufahamu wa kimungu, wa kuwa sisi taa ya ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Si kwa sababu ya matendo yetu, lakini kwa sababu ya kusudi lake aliyotupenda. Nimesema nguvu ya msalaba iko katika pendo la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni ile upendo ambao umekufanya wewe uwe mtu wa kushangaza katika jamii. Usijihesabu kwa vitu ulivyo navyo, usijihesabu kwa vitu usivyo navyo. Unanielewa? Mtu anayekuangalia kwa jinsi ulivyo, mwambie unaangalia kitu usichokijua. Mtu anayekuhukumu kwa jinsi ya vitu ulivyo navyo au usivyo navyo, huyo ni mtu asiyejitambua, na kwa sababu hajitambui, amtambui Kristo, na kwa sababu amtambui Kristo hawezi kutambua na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema katika Injili ya Yohana ile sura ya 16 kwamba ulimwengu haukumtambua yeye, na kwa sababu hiyo hauwezi kutambua wewe. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu kama ulimwengu haumtambui Kristo aliyekwenda msalabani, hauwezi kutambua nguvu inayotoka kwenye huo msalaba. Na kuuliza wewe, kwa nini kujiangalia? Bahati mbaya unajiangalia kwa macho kipofu. Maanake hata unapojiangalia hujioni. Unaangalia miti inatembea. Pastor jana kanikumbusha. Unaangalia miti inatembea. Unaangalia miti inatembea. Wewe sio miti inatembea. Unanielewa? Thamani yako haiko katika vitu ulivyo navyo. Thamani yako haiko katika vitu ulivyo navyo. Bwana Yesu asifiwe. Mafanikio yako hayategemei mtaji wako. Mafanikio yako hayategemei elimu yako. Mafanikio yako hayategemei kazi yako. Mafanikio yako yanamtegemea Kristo. Unayo haki ya kufanikiwa katika Kristo Yesu, na ndiyo haki ambayo itakufanya upande katika viwango ambavyo ulimwengu haujawahi kuwaza. Kwani kwa sababu akili yako na fikra zako na uwezo wako wanaujua, walisoma pamoja na wewe, ulikuwa mtu wa mwisho darasani, ulikuwa unakuwa wa 20, kuna watu wengine chuo kikuu wakakuacha, lakini bahati mbaya au bahati nzuri unaye Kristo Yesu ambaye ameleta majibu ya zaidi ya wanachuo. Bwana Yesu asifiwe. Ni bahati mbaya kwao wanaofikiri kwamba huwezi kufaulu kwa sababu tu ya elimu yako, ya matokeo yako, ya cheti chako. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimemaliza form 4, nikaenda chuo cha ualimu, nikamaliza chuo cha ualimu, nikaenda chuo cha polisi, nikamaliza chuo cha polisi, na nimeenda vyuo vya Biblia, nikatoka vyuo vya Biblia. Lakini nataka nikwambie, hakuna cheti hata kimoja kinachonisaidia leo. Hakuna cheti hata kimoja kinachonisaidia leo. Ninacho cheti kimoja. Ninacho cheti kimoja. Hicho cheti ni ule msalaba wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ni ule msalaba, ni ule msalaba ambao msalaba umebadili maisha yangu yote, Unyonge, hali ya uzinzi, hali ya wizi, hali ya ujambazi, ukaleta katika hali ya utukufu, mtu wa kutegemewa, mtu wa kukimbiliwa. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Nataka nikwambie kama Bwana alivyotoa jani, ndivyo hivyo amekutoa na wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Hata kama ulikuwa hufai, hata kama ulikuwa una elimu, hata kama ulikuwa una kazi, lakini nataka nikwambie kwa jina la Yesu, kuanzia leo wewe ni mtu wa kutegemewa, wewe ni mtu wa kukimbiliwa, wewe ni msaada kwa jamii. Nguvu ya msalaba ilitoa watu walio mautini. Nguvu ya msalaba imetuleta katika hali ambayo ili tuweze kujitambua ni lazima tuamue kutulia, lazima tuwe makini, kwa sababu kama tusipojitambua katika hiyo nguvu ya msalaba, tutajitambua kwa jinsi tulivyo, na kwa jinsi tulivyo hatuwezi kuleta matokeo. Na ndio maana Biblia inasema silaha zetu zina nguvu katika Mungu hata kuangusha ngome, na ni silaha ambazo hazionekani kwa macho. Sasa kama unatumia silaha ambazo hazionekani kwa macho, wale watu wanaoshindana nawe hawezi kujua wanashindana na nani. Wapiganaji wa vita wote, mataifa yote yaliyo ndani, ili waweze kujua kwamba mtu ampiga au hatumpigi, wanakuja kuchunguza uwezo wa silaha ulizonazo. Wanataka wajue ana utaalamu gani. Na ndio maana walio Korea Kaskazini wanambana ili aharibu silaha za nyuklia, kwa sababu silaha hizo za nyuklia wao wanaona kwamba kwao ni tishio. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama wasingejua kwamba na nyuklia, wangeweza kwenda akawalipua kwa nyuklia. Lakini bahati mbaya silaha tulizonazo ni zaidi ya nyuklia, zina uwezo katika Mungu. Nataka nikwambie, huwezi kutaja Mungu Mungu Mungu. Ukitaja Mungu bila kutambua msalaba, hautafika kwa Mungu, kwa sababu yeye Mungu mwenyewe amesema ilimpendeza utimilifu wote ukae katika Kristo kwa jinsi ya mwili. Kwa maana hii Yesu Kristo usipomtambua, usipotambua kazi ya msalaba, usipotambua hiyo nguvu ya msalaba, Mungu hawezi kukubali, wala huwezi kufika kwa Mungu, wala huwezi kumjua Mungu, kwa sababu hakuna Mungu bila Kristo. Hakuna Mungu bila Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Maana tunapozungumzia habari za Mungu, tunazungumzia habari za Mungu mtu aliyekuja duniani kwa sura ya binadamu ili awaokoe wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna ambavyo angeweza kuja katika hali yake aliyokuwa nayo tangu mwanzo mbinguni, alafu watu wakampokea. Wamesikia mafarisayo wanasema, wewe si mtoto wa seremala, Ni kwa sababu aliamua kuvua nini? Utukufu wake. Sasa wewe si usema mwana wa Mungu, shuka msalabani. Uliza tangu kwenye Bible, kitabu cha Mwanzo, njoo mpaka kwa kitabu cha Hesabu. Wakati Yoshua amekutana na nani? Amekutana na jemedari. Yoshua alianguka chini akasujudu. Alikutana na jemedari, akaanguka chini akafanyaje? Akasujudu. Na ukiangalia kwenye Biblia hakuna malaika aliyewahi kukubali kusujudiwa. Soma Biblia yako vizuri, Mwanzo mpaka Ufunuo, hakuna malaika yeyote aliyewahi kusujudiwa akakubali. Gideon alipomsujudia malaika, malaika alimwambia hapana, usinisujudie mimi, msujudie Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo malaika hawakubali hata siku moja kupokea heshima ya Kristo, hawakubali. Lakini atukuzwe Mungu. Wakati Yoshua amekutana na yule jemedari, akamuuliza, Bwana, wewe uko upande wetu au upande wa adui zetu? Alisema, mimi ni amiri wa jeshi la Bwana. Manake kwa lugha nyingine alisema, siko upande wenu wala siko upande wa nani? Wa adui zenu.
Mimi niko upande wa jeshi la Bwana. Kama mkikaa kwenye njia ya Bwana nitakuwa jemedari wenu, mkitoka mjue siko upande wenu. Maanake nimekuja katikati yenu kutenda mapenzi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Huyo jemedari alikuwa ni Kristo, na ndio maana aliposujudiwa alisema Yesu, alipokea ile heshima. Hakuna malaika anapokea heshima ya mwanadamu asujudiwe, akubali. Bwana Yesu asifiwe. Hivi unajua kwamba malaika wana uwezo na nguvu kuliko ya mwanadamu, lakini Mungu amempa heshima mwanadamu kuliko malaika. Unajua hiyo? Mungu amempa heshima mwanadamu kuliko malaika. Kwa hiyo malaika wanatusujudia sisi. Malaika wanatusujudia sisi. Hawezi kutusujudia sisi wasipokwenda msalabani. Wanatusujudia baada ya kuona heshima ambayo Mungu ameifanya kwa ajili yetu pale msalabani. Kitendo cha upendo alionyesha Mungu kwa kutufia pale msalabani, sio kwa sababu ya matendo yetu, bali kwa sababu ya upendo wake. Hiyo tu inafanya malaika watafakari mara mbili, waone kwamba ili sisi tuweze kumpendeza Mungu wetu, ili sisi tuweze kumpendeza Bwana wetu, ni lazima tumheshimu huyu mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hawatuheshimu kwa sababu ya jinsi tulivyo, lakini wanatuheshimu kwa sababu ya heshima ambayo wameiona kwa Bwana yetu. Huo msalaba, huo msalaba ni huo msalaba ambao umefanya kila kiumbe duniani kitusujudu sisi, kitutii sisi, kitambue sisi kwamba ni watu special. Haleluya! Huo msalaba, nataka nikwambie, msalaba ni heshima yako. Msalaba ni heshima yako. Msalaba ni utambulisho wako. Msalaba ni uhalisia wako. Msalaba ni ufunuo wa upendo wa Mungu kwako. Bwana Yesu apewe sifa. Ukaona msalaba ni kitu cha kawaida, ukaona msalaba ni mti, una hasara kuliko watu wote. Bwana Yesu asifiwe. Una hasara kuliko watu wote. Kwa nini kutokujipambanua wewe mwenyewe? Jipambanue mwenyewe uone unastahili kweli kufa msalabani. Una sifa za Yesu aache mbingu aje kufa msalabani kwa ajili yako. Na kama hakustahili, na kama huna sifa, kwa nini amekufa msalabani kwa ajili yako? Anataka nini kwako? Bwana Yesu apewe sifa. Pale nyumbani kwangu nilikuwa na spika ndogo wanaita monitor. Spika ndogo ndogo zaidi kama robo yake. Sasa moja nikaiacha muda mrefu ndani, kaliwa na mchwa. Yaani nilipokuja nikakuta mle ndani kila kitu kimeharibika. Nilichoambulia ni kutoa ile mashine, nikatoa Twitter, nikaziweka. Ikabaki kopo box. Mimi nikalitupia kule store. Siku moja akaja mtu pale nyumbani, kuna vitu alikuwa anahitaji. Alipoingia store akaliona ile dude, akaliangalia, kizunguka huku, anarudi analiangalia. Akasema bwana, naliomba hili. Unanielewa? Akasema bwana, naliomba hili. Ah, nikasema huyu anatakia nini? Kaambia nina kazi nalo. Lakini kimsingi sina kazi nalo. Kaambia nina kazi nalo. Yule jamaa akaondoka. Sijui namba yangu alikuwa na nani tena. Akanipigia, bwana we, lile dude naliomba. Nikampotezea. Bado natafuta huyu jamaa anataka nini kwenye lile dude, sijapata. Kwa sababu limeliwa na mchwa, yani halina shape. Limetobolewa. Sasa natafuta, bado natafakari huyu jamaa anataka nini humu.
Tukakaa kidogo, akanipigia simu, bwana lile dude lile. Nikamwambia njoo uchukue. Alikuchukua muda, akachukua boda boda kaja pale. Akachukua lile dude. Unanielewa? Mimi niliona ni kitu kisicho faa. Yule kama ningemuuzia angelinunua. Angelinunua. Kwani kwa sababu alikuwa anajua anachokwenda kulifanyia lile dude. Alikuwa anajua msaada wa lile dude, alikuwa anajua matumizi ya lile dude. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi sikujua na mpaka leo sijajua. Isipokuwa siku moja nikaenda kwa fundi. Nikamuuliza, bwana, nahitaji jumba. Sika yangu sasa haina jumba sasa. Nahitaji jumba. Na sasa imebaki moja, ziko mbili. Maanake zikipatikana zile tukiunga hapa tunapata monitor. Hamna mchungaji kusema geuza kinanda, geuza speaker. Maanake zile monitor zinamsaidia kupata kinachoendelea. Sasa nilipomuuliza shilingi ngapi, akaniambia 150,000. Yaani kutengeneza kale kadude kale 150,000. Akasema ndio maana jamaa aling'ang'ania kile kidude 150,000. Maanake aliokoa 150,000. Mimi kile kidude niliona hakifai. Maanake pale nilitupa nini? 150,000. Yeye akaokota 150,000. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo ambavyo usipojipambanua katika msalaba hauwezi kuona thamani yako. Utajidharau na ni rahisi kuishi maisha unayotaka, maisha ya dhambi, maisha ya tamaa, maisha ya kujidhalilisha bila kujua kwamba Mungu wako amekuheshimu. Mungu wako amekupa heshima ambayo usipotafakari huwezi kuijua, lakini utaijua siku atakapokuja Bwana Yesu. Maana Biblia inasema wazi katika waraka wa kwanza ile sura ya 3 ule mstari wa 2 kwamba wapenzi, sasa tu wana wa Mungu, japokuwa haijadhihirika bado jinsi tutakavyokuwa, lakini twajua atakapodhihirishwa tutafanana naye, kwa maana tutamuona kama alivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kama tutamuona kama alivyo na kutambua kwamba tumefanana naye, maana yake nini? Ametuthamini kiasi kwamba ametufanya kama yeye alivyo. Tatizo linalofanya watu sasa hivi wajidharau ni kwa sababu hawajamuona kwa macho. Ukisoma Biblia yako vizuri, hata hizo nyaraka, kwa sababu ukiangalia Injili, Injili ni historia ya maisha ya Yesu Kristo akiwa hapa duniani. Hawa waandishi Mathayo, Marko, Luka, Yohana waliandika kile ambacho walikiona wakati yuko duniani, wakati wakiwa pamoja naye. Na ndio maana hata wakati wanamchagua Matia kwenye Matendo ya Mitume ile sura ya kwanza, walisema tunamtaka mtu yule ambaye amekuwa pamoja nasi tangu ubatizo wa Yohana Mbatizaji mpaka Yesu anapofanyaje, anapofufuka, ili aweze kuwa shahidi wa mateso ya Kristo na ufufuko wake. Bwana Yesu asifiwe. Maanake wale walikuwa wanashuhudia yale mambo ambayo wameyaona, lakini walikuwa hawaongei ufunuo ulio katika kazi ya msalaba. Bwana Yesu asifiwe. Aliyeongea ufunuo ulio katika kazi ya msalaba ni Yohana kwenye waraka. Na ndio maana hata katika Injili ya Yohana, Injili ya Yohana aandika kama alivyoandika Luka, Mathayo na Marko. Yohana anaongea vitu tofauti ambavyo hao watu wengine hawakuviona, kwa sababu Yohana aliingia rohoni. Unanielewa? Na ukisoma historia ya kuzaliwa, historia ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo, utakuta maandishi yao, lugha zao ni tofauti. Alivyoandika Luka na alivyoandika Yohana ni tofauti. Bwana Yesu asifiwe.
Lakini tunapata mshangao zaidi tunaposikia lugha ambayo Paulo anawasiliana nasi. Unajua Paulo hakumuona Yesu kwa jinsi ya mwili. Mnanielewa? Paulo alimuona Yesu kwa jinsi ya roho. Manake alimuona glorified Christ. Alimuona Kristo baada ya Kristo kushinda mauti akatukuzwa. Unanielewa? Kwa hiyo alimuona katika utukufu wake. Bwana Yesu apewe sifa. Alisema katika Injili ya Yohana kwamba Tomaso, umeona ukaamini. Wanaheri wasiona lakini wakafanyaje? Wakaamini. Lakini Tomaso hakuamini kama watu aliokuwa nao walimuona nani? Walimuona Yesu. Wakamwambia tumemwona Bwana. Akasema acheni maneno yenu. Mimi asipokuja hapa anionyeshe mikono yake nitie kidole, anionyeshe ubavu wake nitie mkono, siamini. Bwana Yesu asifiwe. Lakini siku ya 8 wakati wako ndani ya ile nyumba alimokuwa amejificha, Yesu akatokea. Alikuja kwa ajenda moja, kuongea na nani? Na Tomaso. Utie kwenye mkono wangu na lete mkono wako utie kwenye ubavu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Tomaso hakunyosha mkono atie. Alivyomuona akasema, Bwana wangu na Mungu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia Bwana wangu na Mungu wangu. Manake nilikuwa nasikia, sasa nimefanyaje? Nimeona. Hakutia kidole wala hakutia mkono ubavuni, lakini aliona akaamini. Bwana Yesu asifiwe. Tomaso alikaa badala yako. Manake kuna matatizo ambayo unaona kwenye maisha yako, halafu unaona kwamba Yesu Kristo hawezi kuyaondoa. Kuna hali unazoziona kwenye maisha yako, halafu unaona Kristo hawezi kufanya mambo mengi. Kristo amesema na wewe, halafu unaona kwamba kwako haiwezekani. Wanaheri wasioona wakafanyaje? Wakaamini. Unatakiwa kuamini sasa. Unatakiwa kuamini sasa. Hakuna msiba ambao Kristo hawezi kuondoa. NGUVU YA MSALABA, ile pendo la Baba leo katika msalaba wa Kristo inatosha kuondoa mateso ulionayo kwenye maisha yako. Inatosha kubadili maisha yako, kufanya mtu mpya. Bwana Yesu asifiwe. Amekuita kwenye utumishi, unasema mimi siwezi. Kwa nini kumkasirisha Bwana? Kumbuka alipomwonea hasira Musa, akamuuliza ni nani aliyemuumba mtu? Nani anayeweza kumfanya mtu anene au awe bubu? Ni yeye. Bwana Yesu asifiwe. NGUVU YA MSALABA imekuja kukufanya wewe ufanye yale ambayo hauwezi kufanya kwa nguvu zako, kwa hekima yako, kwa maarifa yako, kwa elimu yako, kwa fedha yako, kwa mali yako, kwa ujanja wako. Hayo ambayo huwezi kuyafanya, hiyo NGUVU YA MSALABA imekuja kufanya uweze kuyafanya, na kwa jina la Yesu unao uwezo wa kuyafanya, kwa sababu mtendaji yuko ndani yako. Matendo mema ukisoma Filipi wa Efeso sura ya 2 kuanzia mstari wa 8, yale matendo mema ambayo Mungu anataka tuyafanye yale hajaumba tayari yako ndani yetu. Kwa hiyo hakuna chochote ambacho anataka ukifanye ambacho hajawahi kuweka ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Yote anayotaka kwako ni yale ambayo ameyaweka. Haleluya, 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 haleluya. Kwa sababu hiyo nataka nikwambie kuna mambo usiyajua Bwana ameweka ndani yako, na leo ni siku ya kufunuliwa kwake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yale mambo ambayo yalikuwa yamefichika ndani yako, ambayo yalikuwa yanakufanya useme kwa sababu sina haya siwezi kufanya hiki, kwa sababu siyajui siwezi kuyafanya. Nataka kusema leo uko ufunuo wa Roho Mtakatifu kuweza kufanya uweze kuingia katika mambo uyaone na aanze kutenda kazi ndani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Tumeitwa kutembea nje ya viwango vya kibinadamu. Sisi ni muujiza unaotembea duniani. Kwa hiyo kazi ya msalaba, haleluya, Ndiyo kazi ya msalaba ambayo inatufanya tuwe watu wa kushangaza, watu watuone, hawawezi kutafsiri. Wakiangalia elimu zetu hazitoshi kuwafanya tufikiri kwamba tunayo hekima. Wakiangalia uwezo tulionao wanasema mbona ni watu dhaifu, hata hawajiwezi. Wakiangalia asubuhi unaamka lakini mchana unaruka kama tai. Bwana Yesu asifiwe. Atafsiriki mwaka 2011 nafikiri tulipata wageni pale nyumbani. Wale wageni walikuwa wa kikundi tulichokuwa tunaongoza, kikundi cha sala. Wakaja pale nyumbani. Sasa tulikuwa na kawaida ya kuamka usiku saa 8 kuingia kwenye maombi pamoja. Sasa na wakati ule nikawa naumwa, yaani nikilala kuamka tabu. Kwa wakati wa maombi ukifika, wao wanaingia na mke wangu wanaanza kuomba. Wanaweza kuomba kama nusu saa, mimi bado natafuta jinsi ya kuamka kufika hapo kwenye chumba cha maombi. Lakini baada ya muda wanashangaa huyu mtu nakwenda, japokuwa natembea na ukuta, lakini nafanyaje? Nakwenda. Na nikishaingia pale naomba kama vile sijawahi kuumwa. Bwana Yesu asifiwe. Yule mama akaniangalia. Wakiingia kwenye maombi anamwambia mke wangu, mwache mwache apumzike. Akikaa kidogo ananiona huyo ameingia. Manake nini? Manake tukikubali vile wanadamu wanavyotuona, hatuwezi kuwa vile ambavyo Mungu anafanyaje? Anatuona. Tuko kwa ajili ya kuuduaza ulimwengu. Tuko kwa ajili ya kuuduaza ulimwengu. Na wewe ni ishara ambayo Mungu anataka akutumie kuduaza ulimwengu. Wewe ni ishara ambayo Mungu anataka akutumie kuonyesha nguvu ya msalaba. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu ya msalaba kwenye maisha yako hakuna isichoweza. Hakuna isichoweza. Hakuna isichoweza. Una fedha, una nguvu ya msalaba, hakuna isichoweza. Una mume, hauna, hakuna nguvu ya msalaba isichoweza. Una watoto, hauna watoto, hakuna nguvu ya msalaba isichoweza. Bwana Yesu asifiwe. Hofu yako ni nini? Hofu yako ni nini? Siku moja tulikuwa pale nyumbani kwangu na pastor. Kuna rafiki yetu mmoja akawa yuko leba. Manesi wakamwambia, wewe umri wako mkubwa, huwezi kujifungua kawaida, tunakupeleka mkoani. Wakatuma message, nikaitwa na pastor, nikamwambia pastor. Sasa nikasema sasa niende kule? Nikamwambia pastor, si niende? Pastor akasema hata ukienda itasaidia, kwa sababu jambo ni ya roho. Tuombe. Tukaingia kwenye maombi. Tumemaliza maombi, tukaendelea mambo yetu. Baada ya muda tunaambiwa yule mtu kajifungua kwa hali ya kawaida katika hilo eneo ambao walikuwa wanaona kwamba hawawezi kufanyaje, kumzalisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwani nimekuambia hivi? Akili ya kibinadamu waliokuwa nayo wale, hata wewe unayo, kwa sababu wewe ni binadamu. Kwa nini kumwekea mpaka Mwokozi? Kwa nini kumwekea mpaka Mungu wetu? Alikwenda msalabani kwa ajili ya hali yako. Yaani hiyo hali ngumu unayopitia sasa, ujue ndio iliyompeleka msalabani kwa ajili yako. Unanielewa? Hiyo hali unayopitia sasa unayoiona kwamba ni teso, hiyo ndio iliyompeleka Yesu Kristo aende msalabani. Kwa wewe kuangalia msalaba wa Kristo kuna kufanya uwe comfortable. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wewe kuangalia msalaba wa Yesu Kristo kuna kufanya wewe Uwe bila hofu, uwe bila mashaka, kwani unajua yuko mtu anaitwa Kristo Yesu, alitaabika msalabani kwa ajili ya hii hali, alitaabika kwa ajili ya hali hii. Kwa sababu hiyo mimi siwezi kutaabika. Si unanielewa? Hautakiwi kutaabika katika taabu ambayo alishataabika Kristo. Alitaabika kwa sababu wewe haukuwa na uwezo, ulikuwa maskini usioweza kujitoa katika hiyo mateso. Alitaabika ili usitaabike tena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama alibeba taabu zako, kwa nini kukubali kutaabika? Unakubali kutaabika kwa sababu ya ufahamu ulionao. Unajua kwamba katika hilo teso hauwezi kutoka, lakini nataka nikwambie kwa nguvu ya msalaba Bwana amekutoa. Kwa msalaba wake amekutoa. Yeye ni Mungu. Yeye ni nani? Ukijaribu kumpunguza, unajipunguza mwenyewe. Kuna mama ametafuta mtoto kwa miaka 11 akawa hapati, mpaka mume wake akaacha ndoa yake akaenda kwa mawara. Lakini huyu mama alipotia akili, alipozingatia moyoni, akaitambua kazi ya msalaba wa Yesu Kristo, alikwenda nani dukani, akanunua nguo za mtoto na akanunua tenti, wanaita tenti, ndio tenti nimepatia akanunua tenti, akaja akaziweka ndani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mume wake alipokuja akamuuliza, hizi nguo za nani? Akamwambia za kwangu. Akamwangalia akamcheka. Alipokwenda akapatia akasema, hizi nguo za nani? Mama akasema, hizi nguo za mtoto wangu. Bwana Yesu apewe sifa. Yule mama haikutosha, kesho yake akavaa vizuri na tenti lake akaenda hospitali. Akamwambia daktari bingwa wanawake wa mambo ya uzazi, akamwambia dokta, nimekuja kupima. Akamuuliza kupima nini? Akamwambia nimekuja kupima kama nina ujauzito. Akamwambia mama, wewe sawa sawa, wewe siku zote tunasumbuka hapa, unakuja kupima mtoto. Akamwambia ndio dokta, nisikilize. Alipokwenda katika kule kujiandaa, dokta akamuuliza hiki kitu nini? Akamwambia nimejihifadhi kwa sababu niko kwenye zile siku. Dokta akashangaa akasema, mama ndio umechanganyikiwa kabisa, uko kwenye hizi siku alafu umekuja kupima mimba. Mama akasema, dokta, pesa ni ya kwangu, mwili ni wa kwangu, nimekuja unipime. Bwana Yesu asifiwe. Daktari akaona mama akachanganyikiwa, ili niondoe kesi nifanyeje? Nimpime. Alivyo Mungu mwaminifu, yule dokta kutumia vipimo bandia, akapima vipimo vya kweli. Alipopima vipimo vya kweli, mama akakutwa na mimba ya miezi 3. Mama akatoka na cheki doi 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 doi, akaenda akakiweka kitandani mbali. Mume wake akaja akamkuta na tenti lake, kwenda chumbani akakuta vyeti. Mume wake akasoma na miwani yake, vyeti vya nani? Akamwambia vya kwangu. Wewe? Akamwambia hey. Unasema kweli? Hey. Tangu siku hiyo mume akaanza kutoa huduma ndani ya nyumba na akahama kule nje alikokuwa akarudi nyumbani. Huyo mama sasa hivi ana watoto hao 4. Bwana Yesu asifiwe. Alimwangalia nani? Aliona msalabani. Huyu mama yupo, kama unaona mimi nakutania, nikupe namba ya simu uongee naye sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nguvu iliyo katika msalaba wa Yesu Kristo ina uwezo wa kufanya yale ambayo akili za kibinadamu zinaona kwamba ni upuuzi. Sio, unanielewa? Usijidharau kwa sababu unatambulikana sasa katika hiyo nguvu ya msalaba. Kuna jinsi ilikufanya iondoe ufahamu wa kidunia ikaleta ufahamu wa kimungu. Bwana Yesu asifiwe. Na huo ufahamu wa Mungu ni Mungu ayatajaye mambo yasiyo kwako kana kwamba yamefanyaje? Yamekuwako. Ni Mungu anayenena anayotaka. Ni Mungu anayenena anayotaka, sio asiyotaka. Haleluya. Ananena anayotaka. Unataka nini? Unataka nini?
Gawa karatasi hapa. Ukigawa karatasi hapa, utake kusikiliza matatizo ya watu walionayo, utapata matatizo mengi. Kila mtu anaongea kitu ambacho hataki, kila kitu ambacho hataki huyo mtu ataongea hapa. Nikianza kuuliza, kila mtu ataongea kitu asichotaka. Nikikuuliza Bwana Yesu akija leo utamwambia nini? Mtacheka hapa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu tunayemwabudu hajawahi kuongea kitu asichotaka. Hajawahi. Hajawahi. Maana nini? Mungu hana uhitaji. Mungu hana nini? Hana uhitaji. Na ndivyo alivyokufanya wewe usiwe na uhitaji. Unanielewa? Mungu hajawahi kupungukiwa. Ndio maana ya Zaburi ya 23, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Manake kama hujapungukiwa na kitu, manake una kila kitu. Lakini kila kitu kiko kwenye msalaba. Hicho kila kitu unacho kwa nguvu ya msalaba. Bwana Yesu apewe sifa. Nje ya nguvu ya msalaba hakuna mwenye kitu. Vitu vyote tunavyo kwa hiyo nguvu ya msalaba. Na kama vitu tunavyo vyote katika nguvu ya msalaba, hatuwezi kuhitaji chochote, hatuwezi kuongea vitu ambavyo hatuna. Kwa nini? Tuna kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Unataka mimba? Unataka mimba? Anza kutembea. Mimi nakwambia, au utakuwa unaigiza, utanyosha tumbo na mimba itaingia kwa jina la Yesu. Ndivyo ilivyo, ndio kanuni ya mbinguni. Anza kuangalia mimba yako, sema na mimba yako. Mimba unayo. Bwana Yesu asifiwe. Kama umecheka lakini umeanza, hata hapo ipo kabla ikisema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu anataka ucheke kwa sababu unayo mimba. Haleluya. Hakuna kitu ambacho utahitaji katika Kristo ukakikosa. Hakuna. Hakuna. Utakachotafuta ukakikosa katika Kristo ni kile ambacho Mungu hataki uwe nacho. Unanielewa? Kile ambacho hakukupatia kwa kazi ya msalaba wa Yesu Kristo. Lakini kama msalaba unanena mema yako, hayo mema yote ambayo huo msalaba unanena, unayo na yako ndani yako kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tumaliza tuombe hapa.
Mstari wa 6. Ambaye yeye mwanzo alikuwa yu namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa wanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam mauti ya msalaba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe kwambie, Yesu Kristo tangu mwanzo alikuwa ina namna ya nani? Ya Mungu. Lakini hakuona kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho. Kama Yesu Kristo angeangalia hali aliyokuwa nayo, asingekubali kuja duniani. Lakini zaidi ya yote, Yesu Kristo alijua tangu mwanzo nini yatakayomsibu atakapokuja duniani. Alijua anakuja duniani kwa ajili ya kumwokoa mwanadamu kwa njia ya msalaba. Alijua mateso yatakayompata kwa huo msalaba. Alijua.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini Kristo hakuangalia mateso yake yatakayompata msalabani. Hakuangalia mateso yatakayompata wapi? Msalabani. Aliyajua, lakini hakuyaangalia. Lakini aliangalia mateso yako. Halo, halo. Aliangalia mateso yako, mateso uliokuwa unapitia, mateso unayopitia na mateso ambayo anajua ungeyapitia. Bwana Yesu asifiwe. Alijua mateso unayoyapitia, mateso yanayokuja. Aliangalia hayo, hakuangalia ya kwake, aliangalia ya kwako. Leo unajifanya kuangalia mateso yako, alishayaangalia. Unajifanya kuyapitia mateso yako na hali yako, alishapitia. Bwana Yesu asifiwe. Kitu unachotaka kuponya leo, Yesu alishakiponya. Dawa unayotafuta leo kwa ajili yako, Yesu alishakunywesha. Bwana Yesu asifiwe. Ni hayo mateso yako, ni hayo magonjwa yako, ni hayo maradhi yako, ni hayo madhaifu yako, ni huo maskini wako, ni hiyo shida yako, ni hiyo taabu yako, ni hiyo unachokiita nuksi na mikosi kwenye maisha yako, ndicho alichoona Yesu akikumpa amani, akikumpa raha, akaziacha mbingu, akateremka kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Alikuja kuwa suluhisho, alikuja kuwa majibu. Bwana Yesu asifiwe. Mauti ya msalaba wake, mauti ya msalaba wake ilikuwa ni kigingi kwa nani? Kwa adui. Maanake aliweka kigingi kiasi kwamba hapo ulipo adui hawezi kuingia. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna jambo jipya ambalo unalifikiri leo, hakuna hali unayoipitia leo ambayo Yesu haijui. Mambo yote alishajua kabla ya kuja kwako, ndio yaliyompeleka msalabani. Hello. Nguvu ya msalaba imepindua mambo kwenye maisha yako, imebadilisha mambo kwenye maisha yako. Ni saa yako ya kufunua macho sasa, uangalie kwa jinsi anavyoona. Haleluya, haleluya. Mwambie jirani yako, angalia msalabani. Yako majibu yako, mwambie yako majibu yako. Haukuitwa uende msalabani, alijua hauna cha kuweza kukusaidia hapo msalabani. Alijua mimi na wewe tukienda msalabani tumekwisha. Alijua. Ndio maana akawa mwakilishi wetu katika ule msalaba. Ndio maana alienda msalabani ili sisi tusibebe hiyo misalaba. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema, yeye anasema Kristo, mtu akitaka kunifuata aubebe msalaba wake anifuate. Yeyote anayetaka kuja kwangu aubebe msalaba wake. Msalaba wako ni nini? Msalaba wako ni nini? Mwingine anasema hizi taabu ndo msalaba wangu, hizi dhiki ndo msalaba wangu, nabeba hizi dhiki Bwana Yesu na kufuata. No, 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 no. Nikwambie kitu, hatuna msalaba zaidi ya msalaba wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Msalaba wako ni kile ambacho Yesu Kristo amekupatia kutokana na huo msalaba. Msalaba wako ni kila kitu ambacho ni chako, ni vile ulivyo katika yeye, ni ajili ambavyo utajitambua katika yeye, ukubali hicho na kibebe ufuate. Kwa nini? Kwa sababu kutakuwa na tabu, kutakuwa na mateso, kutakuwa na njaa, kutakuwa na ukataliwa, kutakuwa na huzuni, lakini hutaziangalia. Bwana Yesu asifiwe. Utajua katika msalaba wa Kristo hivyo vyote vimekwisha, naye majibu katika huo msalaba wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Tuna majibu katika huo msalaba. Tuna majibu katika huo msalaba. Hatuna msalaba wa mateso. Mama, inasemaje Warumi 8:1?
Warumi 8:1. Warumi 8:1 inasema, sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu.
Sasa basi, hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo.
Yesu.
Bwana mstari wa pili.
Kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo
Kwa sababu sheria ya uzima, sheria ya roho uzima, sheria ya roho uzima ule ulio katika Kristo
Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti.
imeniacha huru na mauti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama unaona mateso, kama unaona kushindwa, kama unaona kufa, kama unaona hasara, kama unaona kutokufanikiwa, kama unaona kutokupata kazi, kama unaona kuanguka kwenye mtihani, wewe unaongozwa na sheria ya dhambi na mauti. Kwa sababu kwa sheria ya dhambi na mauti lazima au yakupate, lakini kama umekuja katika Kristo, sheria ya roho uzima ule ulio katika Kristo Yesu imekuacha mbali na sheria ya dhambi na mauti, kwa sababu hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Maanake kwamba hakuna majuto, hakuna mateso, hakuna maumivu, hakuna huzuni katika wale walio katika Kristo Yesu Bwana wetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asante. Nguvu ya msalaba ina uwezo wa kukupa fikra ambazo wanadamu hawajawahi kuwa nazo. Unajua, tumekuwa tunaongelea habari ya siri ya Mungu kwamba hiyo siri ambayo ilifichwa katika Kristo haikufunuliwa kwa vizazi vingine, haikufunuliwa kwa manabii wa wakati ule, imefunuliwa kwa manabii katika Agano Jipya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa kumbuka, unaweza ukawa katika Agano Jipya bado ukatembea katika giza, ukatembea katika akili za uasi, ukatembea katika sheria ya dhambi na mauti, na ukavuna mauti. Ukitaka kuangalia mateso unayopitia, wewe ndio sababu. Mateso yote unayopitia baada ya kuwa ndani ya Kristo, wewe ndio sababu. Unanielewa? Nilikufa pamoja na Kristo, nilisulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, wala si mimi bali Kristo yu hai ndani. Narudia, nimesulubiwa pamoja na, lakini ni anaposema nimesulubiwa pamoja na Kristo, ina maana kwamba alifanyaje? Alikufa. Anaposema lakini maana ni hai, manake uhai ni kitu ambacho hakikutarajiwa kwa mtu aliyekufa. Bwana Yesu asifiwe. Nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, wala si mimi bali Kristo yu hai ndani yangu. Na uhai ndio nao katika mwili, ninao katika imani ya nani? Ya mwana wa Mungu aliyekufa akafufuka kwa ajili ya dhambi zangu. Baba, naomba usome, alafu soma mistari mingi. Tukimaliza hapo tunaomba. Soma mistari miwili. Hautaniuliza usome wapi? Wagalatia sura ya 2 mstari wa 20 na 21.
Wagalatia sura ya 2 mstari wa 20 na 21.
Na
Nimesulubiwa pamoja na Kristo,
nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai.
lakini ni hai, wala si mimi tena,
Sikia, anasema wala si mimi tena. Maana mimi nilishafanyaje? Nilishasulubiwa, nilikufa pamoja na Kristo. Anasema lakini ni hai. Maanake hili jambo jipya. Wala si mimi bali Kristo yu hai ndani yangu.
yangu.
Kwa hiyo ndivyo unavyotakiwa kujitambua. Kama ukijitambua hivyo, maanake hakuna huzuni itakupata. Hakuna huzuni itakupata. Kwa nini? Kwa sababu mtu yeyote mwenye huzuni yu hai. Kama una huzuni, maanake yu hai. Kwa hiyo ukisema nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, wala si mimi bali Kristo yu hai ndani yangu, alafu na huzuni, manake utakuwa unasema uongo. Kwa sababu nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai.
Alafu anafafanua uhai alionao. Anasema wala si mimi bali Kristo yu hai ndani yangu. Anaposema wala si mimi, maana yake ni maana yake yeye anakubali kwamba nilisulubiwa pamoja na Kristo nikafa. Sawa? Na kwa kufa kwangu huko sikufufuka, isipokuwa Kristo amefufuka ndani yangu. Sasa kama si wewe, kwa nini kuwa na huzuni? Maiti naona huzuni. Sasa unanidanganya mimi au unajidanganya wewe? Unamdanganya Mungu au unajidanganya wewe? Unaposema nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, wala si mimi niliye hai, bali Kristo yu hai ndani yangu. Manake kama tunayemuona ndani yako si wewe, ni Kristo, manake hautakiwi kuwa na nini? Na huzuni, kwa sababu wewe ni marehemu. Hakuna jinsi ambavyo marehemu atakuwa na huzuni. Na lazima ujitambue hivyo kwamba ulikufa pamoja na nani? Na Kristo, lakini huu hai. Na ndio maana nasema hakuna hukumu ya adhabu juu ya walio katika Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hao watu walishakufa. Unanielewa? Walishakufa, wana maisha mapya. Na ndio maana nasema kwa sababu ya sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu. Maana Roho wa uzima ulio katika Kristo Yesu ndio inayotenda kazi ndani yako. Roho wa uzima ule ulio katika anakukwepa. Anakukwepa. Ifike mahali kwamba shetani hawezi kukufesi. Hawezi kukabili. Bwana Yesu asifiwe. Hawezi kukabili. Unajua kuna vichawi vinaendaga kwa shetani vinasema, mimi yule namuweza. Mimi yule namuweza. Sasa hivyo ndio vikija huku vinaokoka. Yaani vikisema vinakwenda kweli vinasema, yule mimi namuweza, yule namuweza. Shetani anasema nenda. Lakini shetani anajua nimepoteza. Najua nimepoteza. Kwa hiyo akija tu kwa Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Jihesabu kuwa ulikufa pamoja na Kristo pale msalabani kwa ajili ya dhambi. Wewe msalaba wa Yesu Kristo kwamba katika huo msalaba wewe ulikufa. Tuko pamoja? Jione kwamba katika huo msalaba ulisulubiwa. Wewe uliyekuwa mtu wa kushindwa, mtu usiye na akili, mtu usiyekuwa na ufahamu, mtu usiyekuwa na hekima, mtu usiyekuwa na fedha, mtu usiyekuwa na kazi, mtu usiyekuwa na mume, mtu usiyekuwa na mke, mtu usiyekuwa na mtoto, ulikufa pale Kalvari. Ulikufa Kalvari. Sasa hivi anaishi mtu mpya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na sio zaidi, Roho wa uzima ndiye anaishi ndani yako. Yule Roho aliyemfufua Kristo kutoka kwa wafu ndio anaishi ndani yako. Aliyemtoa Yesu kwa wafu anaishi ndani yako, anatenda kazi ndani yako, anakuongoza ndani yako. Na kwa sababu hiyo, huyo Roho aliyemfufua Kristo kutoka kwa wafu, huyo Roho atafufua tumbo lako lipate watoto. Bwana Yesu asifiwe. Huyo Roho atafufua mwili wako uwe mzima. Huyo Roho atafufua kazi yako iwe. Bwana Yesu asifiwe. Jina Bwana libarikiwe. Ni huyo Roho. Ni huyo Roho anayetenda kazi ndani yako. Malizia hapo mama.
Na uhai nilio nao sasa katika mwili ninao katika imani ya mwana wa Mungu,
Uhai nilionao sasa katika mwili. Huo ulionao sasa katika huo mwili, unao katika imani ya mwana wa Mungu,
Mwana wa Mungu ambaye alinipenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu.
ambaye alinipenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yako.
Siibatili neema ya Mungu,
Sikia, anasema sibatili neema ya nani? Ya Mungu.
Maana ikiwa haki hupatikana kwa njia ya sheria,
Stop. Sibatili neema ya Mungu.
Mungu.
Maana kama haki hupatikana kwa njia ya sheria, maana yake kama utajiri unapatikana kwa sababu ya mtaji ulionao, kama utajiri unapatikana kwa sababu ya elimu ulionayo, kama utajiri unapatikana kwa kazi ulionayo, kama afya njema inapatikana kwa dawa, kwa mitishamba au kwa vyakula vizuri unavyokula, kama watoto wanapatikana kwa uwezo wa afya njema alionayo mume au mke, kama nini, kama nini, kama kazi inapatikana kwa vyeti ulivyonayo au elimu ulionayo, Kama nini? Kama fedha inapatikana kwa sababu ya kazi, basi hapo neema ya Mungu imefanyaje? Imebatilika. Imefanyaje? Imebatilika. Je, nikuulize swali, kwako neema ya Mungu imebatilika?
Hapana.
Kwako neema ya Mungu haina kazi? Kwako neema ya Mungu haina uwezo?
Naweza.
Kwako neema ya Mungu haina nafasi?
Na nafasi.
Ina nafasi, ina nafasi.
Ndiyo.
Kama neema ya Mungu ina nafasi, una vile vitu ambavyo havitegemei jinsi ulivyo. Wewe ni wa ajabu.
Amen.
Wewe ni tumekuwa tunamsifia Bwana Yesu kwamba yeye ni wa ajabu.
Waajabu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini hatutafanya haki kama tusipokusifia kwamba wewe ni wa